Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Dodoma Women Special Dinner kutoka Royal Village Hotel, event iliyoandaliwa na wanawake walioamua kuisaidia jamii kimawazo, kiuchumi pamoja na mahusiano. Event inayowakutanisha wanawake kwa ajili ya kusaidiana kifikra zaidi pamoja na mambo mengine mengi. Kama tunavyofahamu yanayoendelea hivi sasa kwenye jamii, wanawake hawa wamekutana kwa ajili ya kupeana misingi nini hasa kifanyike kuikomboa jamii. Wageni mbalimbali walialikwa katika event hiyo wakiongozwa na mtangazaji kutoka EFM Dr. Kumbuka ambaye ndiye alikuwa MC wa shughuli hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami. Yes, bana, red carpet ya Dodoma Women Special Dinner. Niko hapa, mimi naitwa Rami Ramsey, ni Ngasa TV pamoja na A Digital. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe kwa channel zote mbili uweze kupata updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa. Madam, habari yako?
Salama, habari?
Umependeza kweli.
Asante sana.
Sawa, naomba kwanza kufahamu kwa nini hichi kitu kimeandaliwa Dodoma Women Special Dinner?
Lengo letu kubwa kabisa ni tunataka kuzungumza na wanawake wa Dodoma kwa mambo kama matatu mpaka manne. Lengo letu la kwanza, tunataka mwanamke wa Dodoma awe imara. Unajua imekuwa ikitambulika sana mikoa mingine, mfano Dar es Salaam, Arusha, Mwanza. Ukisikia habari ya Dodoma, watu wanaidharau sana Dodoma. Kuna watu wanaona kama vile wanawake wa Dodoma hawawezi kufanya kitu chochote. Wanaona tu, in short, wanaona wenyeji wa Dodoma ni kama wamekaa wajielewelewe. Mimi nina rafiki yangu anaitwa Sara, karibu. Tulikaa siku moja tukawa tunajadiliana kwa habari ya tufanye nini kwa wanawake wa Dodoma. Basi tukapata wazo, lakini wazo letu lilikuwa la kimungu kwa sababu sisi tunafanya huduma ya kuzungumza na wanawake na watoto kanisani. Kwa hiyo huduma yetu kwanza kabisa ilianza kiroho kabla kutoka nje. Na tukawa tumezungumza kwamba tutafanya nini kwa wanawake wa Dodoma. Tukajaribu kuita baadhi ya marafiki zetu wawili watatu, tukashare nao idea yetu. Baada ya hapo ndo tukapata hili wazo. Tuna rafiki yetu mwingine akatupa jina akasema kwa nini tusiite Dodoma Women Special Dinner. Basi tukaanzisha hiyo, lakini lengo letu kubwa sana leo kuwaita wanawake wa Dodoma ni kuzungumza nao masuala ya uchumi, afya ya mwanamke, malezi ya watoto, mahusiano na ndoa kwa ujumla. Tunataka tutiane moyo katika hayo maeneo kama matatu au manne. Kitu special leo mwanamke ambacho kwanza kabisa ninataka nikiingia hapo ndani nataka nizungumze na wanawake kwa sababu mimi ndo nitakao wakaribisha. Nataka niwaambie wanawake wote walioingia hapa wasikubali kutoka kama walivyoingia. Cha kwanza kabisa tuna watu ambao watazungumza nao kwa habari ya mambo ya uchumi. Nadhani tuna Azania benki hapa. Watu wa benki ndio watazungumza nao. Yaani tunao watu special wanaojua hivyo vitu, wataalamu wa hivyo vitu. Mfano masuala ya uchumi, watu wa benki watazungumza na wanawake wa Dodoma. Masuala ya afya ya mwanamke, tuna mtaalamu wetu anaitwa Catherine Matelo, anahusika pia na bidhaa za New Life. Atazungumza na wanawake, wanawake wajitambue masuala yao mazima ya afya ya mwanamke. Tunaye Pastor Eli Masenga atatuambia kwa habari ya malezi ya watoto katika hii dunia ambayo imechafuka, dunia ambayo kila kitu ambacho zamani watu walikuwa wanafanya kama siri, sasa hivi kila mtu anaona kama vitu vibaya ni vitu vya kuonekana onekana tu.
Okay.
Kwa nina imani wanawake waliofika mahali hapa leo hawataondoka kama walivyokuja.
Madam, tupate comment zako na wewe kuhusiana na hii special Dodoma Women Special Dinner.
Naitwa Sara Jeremia Meda. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tumebeba maono kwa ajili ya wanawake wa Dodoma, kuzungumza nao, kutiana moyo, lakini zaidi ya yote mimi la kwangu kubwa tu ni mwanamke na Mungu.
Mwanamke yoyote akishamfahamu Mungu, kwa sababu mwanamke ndo mtu pekee ambaye ana maelekezo sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mwanamke yoyote akishamfahamu Mungu, hakuna jambo lolote tunaweza tukafeli. Iwe uchumi, mahusiano, watoto na kila kitu. Tukisikia sauti ya Mungu, mwanamke yoyote, hakuna mahali tunaweza tukafeli.
Okay, sawa. Dr. Kumbuka, tuko vizuri.
I'm here. Niko vizuri brother, sijui wewe.
Umeshine sana hilo vazi, naomba kujua nani kwa kuvalisha usiku wa leo.
Nimevalishwa na designer wangu kutoka Dodoma, Adija designer. DJ designer wangu pale amenivalisha, so huu ndio muonekano wa Daktari Kumbuka siku ya leo.
Okay.
Kwa sababu ya jambo hili kubwa. Unajua unapomzungumzia Madam Glory, sawa, unamzungumzia mwanamke ambaye mpambanaji. Si wote ambao wanaweza kupata access ya kumleta Dr. Kumbuka Dodoma, hata mikoa mingine. Lakini ukimwona Dr. Kumbuka yuko ndani ya mkoa wote ule, basi ujue alomleta sio mwanamke wa omaoma, mwanamke ambaye ana virutubisho na ana vitamin C.
Okay, sawa. Naomba tuizungumzie kidogo hii Dodoma Women Special Dinner. Kiufupi tu ni lengo na madhumuni na vitu kama hivyo.
Kwanza today kwamba kwa niaba ya mwandaaji wa event hii Madam Glory, cha kwanza kuja wanawake kuwakutanisha pamoja, lakini pia kuja kupeana challenge wanawake. This time wanawake hamna mwanamke boya. Na hata sisi wanaume hatutaki mwanamke ambaye golikipa. Tunataka mwanamke ambaye ana exposure, mwanamke ambaye anaonekana upande wa pili. Nikisema upande wa pili, na mwanamke ambaye sasa hivi kumekuwa na gubiko kubwa sana. Mwanamke akifa mwanaume, mwanamke anakuwa medolo. Watoto wanaishi katika mazingira magumu. Lakini sasa hivi kupitia mwamko mkuu ambao ameufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa wanawake wote wamekuwa vinara.
Yeah.
Kwa hiyo Glory kwangu mimi namzungumzia mwanamke ambaye ana explain kuweza kuotesha wanawake wengine wote wa Dodoma, lakini lengo na madhumuni sio kuja kuonesha mishono, kuja tupeane nondo.
Okay.
Wanawake wapeane nondo, mwanamke jitambue, mwanamke jua kwamba wewe nani, unatoka wapi, unaenda wapi, unataka kuwa nani.
Okay.
Lakini pia unaweza kawa wewe mfano wa mwanaume katika nyumba.
Okay.
Tumejua kuna system ile ya mfumo dume, lakini this time wanawake anaweza kusaidia majukumu ya kusomesha mtoto, mwanamke akalipa nyumba, mwanamke akafanya hivi kulingana na riziki ya mwanaume.
Oh yeah.
Kwa hiyo leo ni siku ambayo wanawake wanakuja outing.
Okay.
Tukisema dina ambayo itakuwa na mazungumzo, kuna maspika wengi watazungumza. Daktari Kumbuka kwa MC hapa, rais wa wanawake Tanzania, Kumbuka.
Okay.
Kwa hiyo atakuwa hapa MC kuweza kusherehesha wanawake. Lengo kubwa kuja kujifunza na kuja kupata uthubutu. Asijichukulie poa, mafanikio hayaji kwa milioni 50. Mafanikio yanaja kwa uthubutu wako, hata kama una 200,000. Uthubutu wako ndio utakupeleka kwenye mafanikio. Kwa leo hii mwanamke Glory kuandaa event, mwanamke aje aone kwamba naam, kumbe mimi 500,000 yangu, milioni yangu inaweza kunifanya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio lengo kuu la leo.
Sawa. Dr. Kumbuka wewe una experience sana na jamii. Mwanamke, kitu gani ambacho mwanamke ana I mean kinamtesa au ananyanyasika kwenye jamii zaidi ambacho natamani leo ajifunze sana sana?
Kukatika tamaa. Cha kwanza, wanawake wengi hawana confidence. Cha pili, wanawake wamezoea kuwa magolikipa. Wamejizoesha kwamba mama nyumbani aletewe ale hivyo. Lakini kuna wanawake leo hii masingomaza wanasomesha watoto zao. Kuna wanawake leo hawana mahusiano miaka wa 10 na anaishi, anakula bata, ana enjoy, endesha gari kali. Na ukitaka kufanya hiyo research, angalia barabarani wanawake ndio waongoza kuendesha magari makali. Wanaume wote kwa DST kama dereva Uber. Yaani wanawake ndio wasukuma ndinga kali kuliko wanaume. Wanaume wote tuko kwenye vest. Kama vile tuko Japan, msara wa Japan. Unaona vizuri? Kwa hiyo unapowazungumzia wanawake, unawazungumzia wanawake ambao wako very mwanamke ambaye yuko full package.
Okay.
Ndio leo tunaenda kuzungumza humu ndani. Shughuli sio ndogo hii.
Dr. Kumbuka, kwa wanaume ambao wanapiga wanawake, wana ujumbe gani kwao? Kwa wale wanaume ambao wanapenda sana kupiga wanawake.
This time hamna mwanamke ambaye anapiga mwanaume, mwanamke. Kama kuna mwanamke ambaye anapigwa bado anavumilia, asubirie tu kwa kiziwi. Kwa sababu kila siku Mheshimiwa Waziri Gwajima anasema jinsi na ukatili wa kijinsia, jinsi gani mwanamke unaweza kujiokoa sehemu ulipo. Sitaki mwenzie basi na jeuri mwenzie kusudi. Sio lazima uambiwe na mizimu wala pasta atokee kwambia mwanamke mwanaume wa kufai. Dalili za mvua nini? Mawingu.
Okay.
Ukimwona mtu ambaye unakaa naye mwaka upo wa 6, hamna hata mkokoteni, toka hapo. Sio kituo chako iko, sio basi lako, shuka hilo. Mungu amekuandalia basi lingine, Mungu amekuandalia kituo kingine. Uenda unamng'ang'ania huyo, kumbe umeshuka mikumi, unasubiri simba fanya nini? Akule. Kwa hiyo hiyo
Dr. Kumbuka, mimi nikuache ukaendelea na kazi. Najua leo usiku wa leo vitu vingi sana vitaendelea humo ndani.
vibe kubwa sana hii inaenda kunyanyuka kihistoria, inaenda Dodoma.
Kwa ambao hawajafika.
Yaani watajuta, watu waangalie kupitia social media ambazo ziko hapa zote, lakini pia kupitia Kumbuka Online TV iko live.
Okay.
Yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi apitie YouTube channel yangu, mambo tunaweka live.
All the best mzee.
Shukrani sana, umetisha.
I know.